Leo tumekabidhi hizi pikipiki sita na tayari huku nyuma tulishakabidhi pikipiki 178 ambao jumla mpaka sasa hivi tumekabidhi pikipiki 184. Kitu ambacho rafiki kati ya Tulia Trust na wajasiriamali wadogo wadogo, kwanza riba zetu ni ndogo, ni nafuu. Kila mtu anaweza akakopa na akaweza kurejesha. Riba ya 2% kwa mwezi ni ndogo sana, huwezi kuikuta mahali popote. Ndio maana sisi taasisi yetu haijajikita kwenye kufanya biashara, tumejikita kwenye kusaidia jamii. Lengo ni kwamba yeye ajikwamue kutoka point A kwenda B. Ndio tamaa yetu ya Tulia Trust. Kila kijana awe na kitu cha kujiajiri na awe ana kipato ambacho kinamuingizia yeye. Tuepukane na yale ya kukabana, kuviziana sehemu tukapigana nondo, hayo tuachane nayo. Na uhitaji ni mkubwa sana bado katika maeneo mbalimbali kama vile Kyela tuna ofisi ya Tulia Trust, lakini pia kuna vijana wanaohitaji pikipiki. Lakini pia kuna maombi mengine tulipata kutoka Chunya, mengine kutoka Mbalali. Hizo sehemu zote tunatamani kupeleka pikipiki, lakini bado tunataka tujue uongozi wao umekaeje ili waweze kupewa pikipiki. Kwa sababu unaweza ukapeleka sehemu pikipiki ikaleta changamoto, ikawa tena sio kuwasaidia wao bali kuanza kukimbizana nao. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Kwa tunatamani wilaya zote ziwe na uongozi mzuri kama Mbeya mjini, waweze kunufaika.
Bado naendelea kuahidi kwamba vijana wataendelea kukopa, nao wengi sana, na vijana wa bodaboda wasiopungua 3,000, kwa bado wataendelea kukopa na nitaendelea kuwasimamia kuhakikisha hamna anayesumbua, ili na sisi tuendelee kurejesha pale na wengine waendelee kukopa.
Kwa mikataba ya mtaani huku unapewa mkataba wa mwaka mzima miezi 12, kwa kila siku ni 10,000, ambayo kwa wiki ni 70,000. Ukisindisha ndani ya wiki 3 ule mkataba hiyo pikipiki unapokonywa na unafidia shilingi ya milioni 1 kuilipa ile gharama, kwa sababu mkataba umeshashindwa. Pili, mabosi wakiona upo mwisho mwishoni inakuwa vikwazo vingi. Washangaa wewe kidogo wiki moja umesindisha, mara kunyang'anya pikipiki, mara aje su nani achukue pikipiki, unakuwa ndio hivyo. Changamoto ya tatu, ukichukua pikipiki ile unapewa masharti mengi sana. Masharti yake mengine ushangaa wewe mwenyewe huyawezi. Mara uweke nani, kama una nyumba unaweka nyumba, kama una kiwanja unaweka kile kiwanja, ili ukishindwa upokonye kile kitu. Ndio maana mtaani sisi tunashindwa kuchukua mikataba. Ndio maana tuliamua sisi kama bodaboda pamoja na mwenyekiti wangu tuingie kwenye taasisi ya Tulia Trust ili kukopa, kwa sababu tukikopa mkopo huu gharama zake ni ndogo, japo tunapeka hela kidogo, gharama zake ni ndogo.
Kwa maana ni vijana wengi ambao tunahangaika mitaani. Kwa msaada huu aliotupatia tunashukuru sana, tumenufaika na mkopo huu na imani tutakuwa na moyo mzuri mpaka kumaliza mikopo hii, na tutakuwa ni vijana ambao tunakopa ni endelevu. Na nawashauri vijana wenzangu ambao wapo mitaani ambao hawana ajira ya hapa na pale wanazurura tu, ni vizuri zaidi wakasogea zaidi nasi kwa bodaboda, wakope nao waje wapate mitaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.